Jukumu letu sasa sisi wananchi kuhakikisha miche hiyo tunaichukua na kwenda kupanda kwenye maeneo yetu, mashule, taasisi, kwenye maofisi yetu, lakini pia hata kwenye mashamba. Iko miti ya kivuli, iko miti ya matunda, iko miti ya mbao. Hii tulioleta hapa ni kidogo tu, ni michache, yaani ni kama tone, maana pale ile bustani ni kubwa, miti 500,000 ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga hivyo ili muweze mwaka huu muweze kupanda miti. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakapozindua zoezi hili, mkuu, tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kugawa miche hiyo kwa wananchi. Ninakuomba mkuu afande, tunakuomba sana wananchi waweze kupokea maagizo yako au waweze kupokea pia hamasa yako, maana ni ya muhimu sana katika mustakabali wote wa uhifadhi.
Yoyote anayekata miti bila utaratibu katika wilaya ya Mpanda ni adui yetu namba moja, ni adui wa jamii, kwa sababu anatusababishia majanga yasiyokuwa ya lazima. Hapa tumesema miti ni uhai. Miti inatusababisha tunapata hewa safi, kupitia miti tunapata mvua kwa wakati. Miti pia ni chanzo cha sisi kuwa na afya njema, kwa maana ya miti ya matunda. Kwa hiyo yote miti pia inatupatia sisi kupata fedha. Upo mradi wa hewa ya ukaa ambao tukitunza miti yetu vizuri unaweza ukatupatia pia fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo yote anayeharibu huu mfumo wa kupanda miti na kutusababishia sisi madhara kwa namna moja ama nyingine, huyo ni adui yetu na lazima tumkatae. Kwa hiyo usimchukulie poa wala usimtizame tu yoyote anayeharibu mazingira na wewe ukakaa mbali, kwa sababu kitendo anachokifanya kitakuja kukupa pia changamoto na wewe mwenyewe ambayo unashuhudia hiyo changamoto. Kwa hiyo tusikae kimya kwa kuangalia ama kwa kuona uharibifu wa mazingira ama ukataji wa miti. Malizie pia kwa kuagiza halmashauri ambazo ziko katika wilaya Mpanda kwa maana ya manispaa ya Mpanda pamoja na halmashauri ya Nsimbo kuhakikisha miche milioni 2 inapatikana na inagawiwa kwa wananchi wetu, inapandwa, inalindwa na inakuwa kama ambavyo imekusudiwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Ni lazima agizo hili la Mheshimiwa Rais litekelezwe katika halmashauri zote mbili, lakini pia tunalo agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye taasisi ambazo zinahusika na uhifadhi, na wenyewe ni lazima maagizo haya tuyatekeleze na yatekelezwe kwa wakati. Katika kipindi hiki cha msimu wa mvua ndicho kipindi cha kupanda hii miche milioni 2, kwa maana miche milioni 1,500,000 ni miche ya kawaida, miche ya kimvuli na kadhalika, na miche 500,000 kila halmashauri ni miche kwa ajili ya matunda, na miche hiyo ipatikane, ipandwe, lakini pia itunzwe.
Mama mkuu wa wilaya, tunashukuru sana kwa kutuletea hii miti. Asiyejua maana hatoelewa maana. Sasa kwa niaba hiyo ya wananchi nashukuru sana na lai kwa mabalozi wenzangu, sisi ndio tuko kule chini kwenye shina, tusimamie ile miti. Tukisimamia ile miti mabalozi itakuwa, lakini kama endapo tutazembea mabalozi, ile miti haitokuwa. Kwa hiyo tusimame imara mabalozi.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.